Mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba wawakilishi wadi 70 waliochaguliwa katika bunge la kaunti ya Nairobi wametia saini pendekezo la kung'atua gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Wawakilishi wadi hao walifanya kikao maalum kujadili pendekezo hilo, wakimshutumu Sakaja kwa kile wanachodai ni kuwa hatilii maanani swala na changamoto ambazo wanaibua katika kaunti ya Nairobi. Gavana Sakaja kwa mara nyingine amekumbwa na dhoruba la kumtaka kujiuzulu au kung'atuliwa afisini kwa madai kuwa amekiuka sheria za kaunti na kwa kukosa kutimiza ahadi zake kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi. Mwakilishi wadi wa Kileleshwa Robert Alai amewashtumu viongozi hawa akisema kuwa wanaodai kumng'atua mamlakani hawana masuala ambayo ni muhimu ambayo wamezingatia.
We have had stalled projects where we have not received any answers from the executive. There are so many stalled projects within the wards, and the residents of Nairobi have been asking why those projects have not yet been completed. The members are also saying that the governor is not in touch, completely in touch, both with the ground and with this assembly, the members of this assembly. 3/4 of the members who make calls to the governor, he does not reply or call back to these members. So there's a question of communication between the executive and the assembly, and there is also the issue of his failure to come out on the issue of the broad-based government. He does not give direction on the issue of broad-based government. There are some issues that are supposed to be dealt with by the intergovernmental laws that he has failed to do so.
Taarifa.